Haja ya kumfuata Kristo, hata kuacha vile vitu. Sikia nikwambie, yaani kadri watu wanavyozidi kuzama kwenye utajiri wa ulimwengu na utafutaji, akili ya kugeuka kwa Mungu inapungua, na hilo hata wewe utazirisha. Yaani kadri maendeleo yanavyozidi huwa inatufanya tupungukiwe na neema. Na tunapungukiwaje na neema? Ni kwa sababu kadri tunavyovutwa na ulimwengu ndipo shetani anajifunua alipo. Shetani amejificha nyuma ya utajiri. Na naenda kuonyesha jinsi gani utajiri wote, haya mabenki yote tunayoona, haya yote yote yako chini ya watu wachache sana. Hisa zote ambazo unasema nimeweka fixed account, eti fixed.
11 na 7:53. Nabii Ellen White anasema hivi, sitaki kusoma hiyo maana bado sio hiyo, sio fundisho la leo. Nabii Ellen White anasema hivi, mkisikia mambo ya katiba mpya, msiunge mkono mambo ya katiba mpya. Kwa nini? Nabii Ellen White anasema in the new constitution there is Sunday law. Katika katiba mpya ambazo zitaletwa kutakuwa na ibada ya Jumapili. Tulikuwa wahubiri wa unabii, tukihubiri hivyo mwaka nenda miaka rudi, wachaneni kujiunga na dunia, wachaneni kujiunganisha na mambo ya katiba. Viongozi wakaenda wakapewa pesa. Walipopewa pesa, unajua walifanyaje? Wakapewa pesa, wakapewa katiba. Pewa pesa, wakapewa katiba. Wakapewa makatiba na wakaambiwa pewa wazee wa makanisa. Wakati huo nilikuwa nahubiri Rongo kule Nyanza, mahali moja inaitwa Ringa pale. Tulikuwa siku ya Sabato hiyo ndio tunafunga mkutano. Lakini jana yake wachungaji wote wa conference maeneo hayo walikuwa wamekutanishwa Rongo na viongozi na wakaletewa makatiba mingi, na sijui ni pesa gani walipewa ama nini. Wakaambiwa endeni mpromote katiba mpya na mpe wazee na washiriki na muambie sisi kama SDA katiba yes. Katiba tumekubali.